Kwenda hospitali ya rufani pale Maweni Kigoma, naingia leba, nachukua watoto ambao wamezaliwa, ni watoto wadogo kabisa, nawachukua. Lakini unawachukuaje? Naenda kwenye mazingira ya kutokuonekana. Ukienda unaonekana, huwezi kuingia wodi za wakina mama, huwezi kuingia mwanamume. Lakini nilikuwa naenda kwa uwezo niliokuwa nao, kwa sababu mtu anaweza akatembea bila kuonekana kwa namna mbili. Namna ya kwanza ni kuacha mwili ndani alafu unaondoka. Namna ya pili ni kuondoka na mwili wako. Kwa hiyo vitu hivi vyote mimi nilikuwa naviweza, nilikuwa na uwezo wa kufanya namna hiyo. Kwa hiyo niliondoka na mwili wangu, sikuacha mwili mpaka hospitali ya rufani. Nilipofika pale, nilikuwa nachukua mtoto. Yule mtoto namtia kwenye begi, alafu nachukua mdoli naweka badala yake. Lile tendo la kubadilisha, mama aliye kwenye kitanda au kama kuna nesi hapo wodini, yeye anachoona, anaona mtoto bado yupo, lakini yule jini aliye ndani ya yule mdoli anachukua sura ya yule mtoto, kwa anakuwa na uhai, ana sura ya mtoto, analia, mtoto halisi nimemchukua, kinachobaki pale ni mdoli. Ndio pale sasa unakuta huyu mama anaweza akaruhusiwa akatoka, anaenda na mtoto. Baada ya siku ya kwanza, ya pili, wiki ya kwanza, homa inapanda mtoto, homa inakuwa kali. Baada ya hapo mtoto anakufa. Kwa majina naitwa Meshack Salum. Hapo kwanza nilikuwa naitwa Hassan Salum Omari, ni mzaliwa wa mkoa wa Kigoma. Kwa sasa hivi nimeokoka, lakini kabla ya hapo nikiwa naitwa Hasani nilikuwa Muislamu mkoani Kigoma. Nimesoma kwenye madrasa inaitwa Al-Ghazali Mwanga Vamia, na pia Madrasat Al-Mahid mpaka Muhajirin, lakini pia nimesoma chuo cha mkoa kinaitwa Darul Huda. Nina elimu ya thanawi ya Kiarabu. Katika maisha yangu mimi nimewahi kuwa mganga wa kitabu na mganga wa kienyeji. Uganga wa kitabu niliupata kupitia ustadhi wangu wakati tunasoma madrasa. Ustadhi wangu anaitwa Ahmadi Abdu. Wakati tunasoma madrasa, yeye alikuwa anatufundisha kwenye Madrasa al-Muhajirin. Tulikuwa tunasoma hapo, yeye alikuwa ni mganga wa kitabu, alikuwa ni mtaalamu wa uchawi wa kitabu. Kwa hiyo alichokifanya, alikuwa anatuchukua wanafunzi wake ambao anajua tuna kifua, tunaweza kumsaidia mambo kadha wa kadha kwenye shughuli zake. Na pili, alikuwa anatupima kwamba je, tunapokwenda kwenye hizo shughuli tukirudi kuna chochote tunachosimulia wengine. Mimi na rafiki yangu mmoja anaitwa Abdallah na Ramadhan tulikuwa ni miongoni mwa wanafunzi aliyekuwa anatuchukua mara kwa mara. Kwa hiyo wakati tunakwenda huko alikuwa anatuchunguza, anasikiliza kwa wanafunzi wenzetu kuna lolote tunaongea. Aliona mimi ni msiri sana, lakini aliona pia ninapenda kile kitu, napenda kufanya, lakini pia napenda kufuatilia. Baada ya hapo aliamua kuniambia kwamba nina kitu cha tofauti, na alisema atanizawadia hiyo elimu, kwa sababu unajua unaposoma Qur'ani kuna kitu kinaitwa ilmu dunia na ilmu akhira. Ilmu dunia ni elimu ambayo ni ya uganga. Ilmu dunia ni elimu ya uganga ambayo inatumiwa, lakini inatumiwa kwa visomo vya Qur'ani na baadhi ya taaluma zingine ambazo si wanazuoni wote wanaweza kuzijua, ila ni kwa watu pekee walio na kifua na uwezo wa kubeba mambo makubwa. Na ilmu akhira ni elimu ambayo kila Muislamu anaweza kupewa. Ndio elimu ambayo inaelezea habari za akhera, habari za jahannam, kwa maana ya janna na jahannam. Janna ni pepo, jahannam ni motoni. Qur'ani inasema, nitanukuu baadhi ya aya, inasema inna jahannama kanat mirsada, kwa hakika jahannam inawangoja wabaya, lituakhina maaba, ni makazi ya waasi. Hiyo ndio ilmu akhira yenyewe. Kwa hiyo ilmu dunia unaipataje? Unafundishwaje? Inatokea wapi? Na sasa hivi nitakuonyesha tu kwamba ilmu dunia niliyofundishwa inapatikanaje, nilifundishwaje na inatokea wapi. Wakati tunasoma madrasa tulikuwa tunafundishwa alfabeti kutoka kwenye juzuu inaitwa juzu amma. Unaposoma juzu amma kwenye zile alfabeti, mwisho kuna sura inaitwa Tammati Kalimati Rabbika Sidqa. Hii ni surati Tammat. Hii paragrafu ya juu ndio ambayo wote huwa wanaishia. Paragrafu ndogo ya chini hii ndio ufunguo wa elimu ya uchawi duniani. Hakuna uchawi duniani kokote isipokuwa una kanuni. Uchawi wote lazima una kanuni, na uchawi ni mahesabu. Kwa hiyo hii elimu ndogo iliyoko hapa chini hii inaitwa abjadi. Ndio elimu ambayo inaitwa ufunguo wa mambo ya uchawi wa kitabu. Na sasa kwa sababu hiyo ustadhi wangu aliamua kunipa siri hii ambayo wengi huwa wanaluka wanakwenda surati Fatiha kwenye kujifunza. Wakati mimi nimeshamaliza juzuu 30 wakati najifunza hii elimu. Ustadhi wangu Ahmadi aliamua kunirithisha hii elimu.
Kwa hiyo nikapata ujuzi huo kutoka kwake. Baada ya kujifunza abjadi, ni lazima usome kitabu kinaitwa Abu Maashari al-Falaki Kabira. Hiki ndio mlango mkubwa au baba wa milango ya falaki. Huwezi ukajua mwanzo wa falaki bila kujua aina 12 za nyota au milango 12 ya nyota, na nyota zimegawanyika kwenye makundi makubwa manne. Makundi makubwa manne ambayo kundi la kwanza tunasema ni bahthu, ambayo ni upepo, na kundi la pili tunasema ni turabi, yani udongo, kundi la tatu tunasema almau, yani maji, na kundi la nne tunasema ni naru, yani moto. Kwa nyota zimegawanyika kwenye makundi makubwa manne ikiwa kwenye mafungu yake 12. So nilijifunza hiyo elimu kwa kina, na baada ya kuwa nimefuzu tayari, kwa sababu elimu hii hapati tu kila mtu. Elimu hii ni elimu ambayo watu wanaipata kwa shida, inanyenyekewa sana kuliko unavyofikiri, kwa sababu ni ujuzi. Lakini ilikuwa ni kuna sababu gani ya mimi ambaye nina malengo ya kuja kuwa ustadhi nifundishwe elimu kama hii? Elimu kama hii ni elimu ambayo iko kwenye makundi ya jihadi. Jihadi imegawanyika kwenye makundi matatu. Iko kwenye makundi ya jihadi, kuna jihadi nafsi, kuna jihadi maaluhu, kuna jihadi sahrain, kuna jihadi ya uchawi, kuna jihadi ya kutoa nafsi yako na kuna jihadi ya kutoa mali yako. Kwa hiyo ilikuwa kuwa na elimu hii ni kuwa na ujuzi ambao baadaye unaweza kukusaidia wewe kwenye kulingana dini, kulinda heshima na mambo mengine mengi mengi ambayo watu wengi wanayatumia kwenye ulimwengu huu tulionao. Basi baada ya kujifunza hii elimu, nilibahatikiwa na mimi kuwa mwalimu wa madrasa. Nilikuwa nafundisha madrasa iko pale Mwanga, msikiti wa Ijumaa, Mwanga Regeza Mwendo, mkoani Kigoma. Mimi ni mzaliwa wa hapo na nimezaliwa kwenye familia hiyo ya Kiislamu. Baada ya hapo nilipokabidhiwa madrasa nilianza moja kwa moja kazi ya uganga. Lakini kabla sijaanza kazi ya uganga, nikiwa najifunza elimu hii ya abjadi, I mean nikiwa najifunza elimu ya falaki, kuna kitu ambacho kilinipata. Kwetu sisi kwenye ukoo wetu, namaanisha familia yetu, kuna asili ya mambo ya uganga wa kienyeji. Uganga huu wa kienyeji uko upande wa baba na upande wa mama. Na kwa kawaida kwa familia yoyote ile, kama kulikuwa na asili ya uganga, mizimu ipo kwenu ya uganga, na kulikuwa na mtu ambaye alibeba mikoba hiyo ya uganga, ni lazima baadaye aje apatikane mrithi wa mambo hayo, kwa sababu wale wazee ili kulinda heshima yao lazima ile tunu ya uganga iendelee kuenziwa na moja ya wazaliwa wa ukoo huo. Sasa nilikuwa na dada yangu, mtoto wa mjomba wangu, dada yangu binamu, ni marehemu sasa hivi, anaitwa Jamila. Alikuwa anaitwa Jamila, ni marehemu, tumemzika miaka 3 iliyopita. Dada yangu huyu yeye ndiye alikuwa amechaguliwa na mizimu upande wa mama yangu, kwa sababu mizimu ya upande wa mama ilikuwa inatafuta mrithi kwa miaka mingi hajapatikana, tangu afariki marehemu babu yetu alikuwa hajapatikana. Alichaguliwa, wakati huo alikuwa yeye ameshaolewa, yuko Mwanza. Alikataa kuwa mganga, ile mizimu ikampiga upofu. Mama yake naye alishinikiza sana, mwanangu hawezi kuwa mganga. Mizimu ilivyompiga upofu, alileta wakatibu, ilishindikana kupona. Sasa kitu kilichotokea ni kwamba ile mizimu ikaona mimi nimekaa kwenye njia tayari, mimi ninapenda huo uganga, naipenda hiyo kazi, ikanivaa mimi. Ilivyonivaa mimi, ikabidi niingie moja kwa moja kwenye mchakato, lakini haikuwa rahisi mpaka kuingia kwenye mchakato. Niliumwa mimi, nilikaa ndani sitembei, kwa mpaka nilipokuja kufanyiwa tambiko la awali, na nilifanyiwa na mganga aliyeniosha uganga mwenyewe, anaitwa Juma Swale maarufu kama Jumapili Kamchape. Yeye anaishi Mwanga pale Kisangani mkoani Kigoma, wilaya ya Kigoma mjini. Baada ya kuoshwa sasa uganga poli ndogo na poli kubwa, tayari nilikuwa mganga na nilikuwa na kilinge nafanya mambo yangu. Kuna mambo kadha wa kadha ambayo nimewahi kuyafanya nikiwa bado sijaokoka, nikiwa bado mganga. Kitu cha kwanza, ili uwe na nguvu, uganga ni hatua, lakini ndani ya hiyo hatua uganga huwa kuna madaraja. Ni kama vile leo mtu anaweza akaajiriwa kuwa polisi, kuwa jeshi. Kuna wengine wanaanza na vimbili, wengine tatu, lakini huko ndani kuna hatua mpaka mtu baadaye anakuja kuwa general, anakuja kuwa nani, kuna hatua. Sasa na uganga ni hivyo hivyo, kuna hatua. Ukishakuwa mganga baadaye kuna hatua zinazoendelea ambazo lazima wewe ufocus kwenye kazi yako, ufanye mambo ambayo ile mizimu inataka, yale mashetani yanataka, ili baadaye uje kuwa kwenye ngazi unayotaka kuwa, au usiwe mnyonge mtumikishwa wa wengine, uwe bosi mtumikisha wengine. Sasa wakati huo kumbuka, mimi na taaluma ya uganga wa kitabu na tayari nimeshaosha poli ndogo, poli kubwa kwa ajili ya uganga wa kienyeji. Kwa nilikuwa ni kijana mdogo of course, lakini nilikuwa na taaluma mbili.
Mimi huyu nilikuwa ni mganga wa kitabu na mimi huyu nilikuwa ni mganga wa kienyeji. Ndani ya mtu huyu mmoja ana CV mbili. Nikaamua kuanza kutafuta namna ya kuwa mkubwa kuliko wengine. Namna ya kwanza ambayo ilinifanikisha mimi kuwa mkubwa kuliko wengine ilikuwa ni kuwatoa kafara watoto wadogo. Nitaeleza ni kwa namna gani watoto wadogo tulikuwa tunatoa kafara, kwa sababu mpaka kuweza kutoa kafara haya mambo unayafanya kwa sababu poli ndogo na poli kubwa imesha kukomaza kuwa katili. Poli ndogo na poli kubwa, mganga anapooshwa kienyeji anatengenezwa kuwa katili ili akiambiwa na mashetani yale ile mizimu kwamba fanya jambo fulani, kwamba muondoe hata mama yako, una uwezo wa kumuondoa kwa sababu imesha kuondolea uoga na umetengenezewa ukatili ndani yako. Kuna mambo magumu sana ambayo nilikutana nayo poli kubwa na niliyafanya poli kubwa. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima nifanye hiyo kafara ya watoto ili nipate kupanda cheo, niwe mkubwa. Wakikaa wazee, mimi kijana niitwe mzee katikati ya wazee, japo ni kijana mdogo. Sasa tulikuwa tunafanyaje au nilikuwa nafanyaje ili kupata watoto na kuwatoa kafara? Jambo la kwanza nilikuwa naenda kununua midoli. Midoli ambayo wengine wananunulia watoto zao, wanawaletea wachezee. Nilikuwa nakwenda kununua midoli soko kuu la Mwanga pale Mwanga sokoni nilikuwa nakwenda kununua midoli. Ile midoli tunapasua usawa wa tumbo. Ukipasua unakuwa umetengeneza, kuna chakula cha maruhani au majini kinaitwa kitanga. Kitanga ni aina ya chakula kinachotengenezwa kwa maji marashi, damu ya njiwa. Unaandika ayati kursiyu, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatu wala naum. Unaandika kwenye hiyo sahani nyeupe, alafu unachinjia njiwa hapo, ile damu ya njiwa inamwagikia ndani yake. Baada ya hapo unamimina matone ya maji marashi. Unatumia ile damu ya njiwa na matone ya maji marashi kufuta yale maandishi yaliyoandikwa hapo. Wakati huo umeshawaita mashetani. Unaweza kuwa umeita mashetani aina ya salsal, ni mashetani wa moto, tunaita ni jinu annaru, mashetani wa moto, au afriti minal jinni, mashetani wa maangamizi. Kwa hiyo unafuta, alafu kisha ile damu na yale maji unatia kwenye tumbo la mdoli, unashona. Kushona kwake sio kushona kwa sindano. Kushona kwake manake unapotia na kutamka yale maneno ya manuizo unayotaka wewe, wale mashetani walioingia kwenye tumbo la mdoli wafanye, panajifunga, panajishona. Kwa hiyo ile midoli unaichukua unatia kwenye begi. Baada ya hapo nilikuwa naondoka sasa na kwenda hospitali ya rufani pale Maweni Kigoma, naingia leba, nachukua watoto ambao wamezaliwa, ni watoto wadogo kabisa, nawachukua. Lakini unawachukuaje? Naenda kwenye mazingira ya kutokuonekana. Ukienda unaonekana, huwezi kuingia wodi za wakina mama, huwezi kuingia mwanamume. Lakini nilikuwa naenda kwa uwezo niliokuwa nao, kwa sababu mtu anaweza akatembea bila kuonekana kwa namna mbili. Namna ya kwanza ni kuacha mwili ndani alafu unaondoka. Namna ya pili ni kuondoka na mwili wako. Kwa hiyo vitu hivi vyote mimi nilikuwa naviweza, nilikuwa na uwezo wa kufanya namna hiyo. Kwa hiyo niliondoka na mwili wangu, sikuacha mwili mpaka hospitali ya rufani. Nilipofika pale nilikuwa nachukua mtoto. Yule mtoto namtia kwenye begi, alafu nachukua mdoli naweka badala yake. Ile tendo la kubadilisha, mama aliye kwenye kitanda au kama kuna nesi hapo wodini, yeye anachoona, anaona mtoto bado yupo, lakini yule jini aliye ndani ya yule mdoli anachukua sura ya yule mtoto, kwa anakuwa na uhai, ana sura ya mtoto, analia, mtoto halisi nimemchukua, kinachobaki pale ni mdoli. Ndio pale sasa unakuta huyu mama anaweza akaruhusiwa akatoka, anaenda na mtoto. Baada ya siku ya kwanza, ya pili, wiki ya kwanza, homa inapanda mtoto, homa inakuwa kali. Baada ya hapo mtoto anakufa. Yule shetani ameshakamilisha kazi yake. Mimi nimeshachukua mtoto ninayemtaka kwenda kumtoa kafara. Shetani yule muda wake ukiisha anaondoka. Kuondoka kwake ni kusababisha tatizo. Unahisi mtoto ana homa, labda homa kali imepanda, au kifafa cha utoto kimemuua mtoto. Wewe unazika, kumbe umezika mdoli, mtoto ameshachukuliwa na waganga. Hiyo ndio nilikuwa ninafanya. Sasa nilikuwa nikiwachukua na kwenda kuwatoa kafara pale Kigoma kwenye ziwa Tanganyika, upande wa Kibirizi kulikuwa kuna jiwe linaitwa Nondwa. Kwenye ile jiwe, juu ya lile jiwe, ile ilikuwa ni madhabahu ya wachawi wa mji wa Kigoma. Ndio mahali pale ndio kafara zote zilikuwa zinatolewa hapo. Eneo la pili lilikuwa ni Bulega. Kwa hiyo nilipeleka watoto pale, unamponda mtoto na jiwe, mtoto akiwa mzima analia. Hiyo ndio kazi ya uganga niliyokuwa ninafanya. Kwa hiyo unamponda na jiwe kwa sababu kile kitendo kinawafurahisha wale mashetani. Baada ya hapo sasa, kikao cha mwisho wa mwaka, kila mwisho wa mwaka huwa kuna vikao vya wachawi na waganga, wanakaa wanatathmini kazi ya mwaka. Kwa kikao cha kila mwisho wa mwaka kuna watu wanaongezewa vyeo. Kuongezewa vyeo ni nini? Unaongezewa nguvu ya kizimba. Unaweza ukawa labda una fuvu moja la kichwa cha mtu uko nalo ndani, hicho tunasema ni kizimba.
Ambacho kimeunganishwa na wale kondoo waliochinjwa, kondoo waliochinjwa wakati wa tambiko lako la asili, siku hiyo ambayo umevishwa ngozi mbichi ya kondoo huyo, alafu inafanyika tambiko kuwakaribisha wazee nyumbani, yani mizimu nyumbani kwenye nyumba zao za asili. Sasa ile nyama inayoliwa mifupa huwa inabaki inatengeneza kizimba. Kizimba ni moyo wa uchawi. Ndio maana ukitaka kumkamata mchawi yeyote umzuie, maana yake lazima ukamate kizimba chake. Kizimba ndio moyo wa uchawi. Kwa lugha nyingine watu wanajua labda ni vibuyu, ni kile kitu ambacho kimebeba siri ya uchawi ndio tunaita kizimba. Kwa hiyo ule mwisho wa mwaka wanakuongezea kizimba, wewe unakuwa una nguvu zaidi maradufu. Sasa wale watoto tulikuwa wanatoa kafara kwa namna hiyo, nilikuwa nawatoa kafara. Mwaka wa kwanza mimi nimeanza nilitoa kafara watoto 7. Na wengine tulikuwa tunawabanika. Unajua unatengeneza moto unawabanika, yale mafuta ya mtoto ndio yanavunwa. Unagema mafuta ya mtoto, anapobanikwa yale mafuta unayagema, kwa sababu yale mafuta pia ni biashara kwenye ulimwengu wa wachawi, kwa sababu mchawi ili aruke atoke ndani aende kuanga lazima apake mafuta ya mtoto. Mafuta ya mtoto anapaka kwenye lipsi, anapaka kwenye macho, anapaka kwenye kucha ili aruke kutoka ndani. Kwa yale mafuta ni ya maana sana. Ndio maana unaweza kuona hata ulimwengu wa leo wamama wengi wanapata matatizo ya uzazi, wanafikiri ni matatizo ya kawaida tu. Hapana. Shetani na watumishi wake, amini wachawi na waganga, wanafanya vita sana kwenye uzao kwa sababu wanaamini, wanajua sehemu pekee ambayo inaweza kafanya wao waendelee kuchochea kufanya kazi ya uharibifu kwenye ulimwengu huu ni lazima wawe na mafuta ya watoto wadogo, na ni lazima watoe kafara za watoto wadogo, kwa sababu mtoto mdogo ni pure, hana shida, hana tatizo lolote. Nilifanya hayo. Lakini labda nikueleze jambo lingine mbali ya hilo la kafara. Kuna lingine ambalo nilifanya, niliwahi kutoa mtoto kwenye tumbo la mama mjamzito baada ya mwezi wa Ramadhani. Yeye alikuwa ni Muislamu mwenzangu, tulikuwa tunafunga wote, na sasa huo mfungo wa Ramadhani, siku hiyo ilikuwa ni zamu yangu mimi kununua iftari, sikununua iftari. Niliporudi kufuturu ile jioni, yule mama alikuwa mkali na alikuwa mjamzito wakati huo ndani ya mwezi wa Ramadhani, na ilikuwa ni mwaka 2004. Yule mama baada ya kunifanyia mimi fitna kwamba nisifuturu na mbele ya wanaume, Qur'ani inasema arrijalu qawamuna ala nisa, wanaume ni walinzi kwa wanawake. Mwanamke haruhusiwi kuinua sauti mbele ya wanaume. Alinidhalilisha mbele ya mumewe na watu wengine kwa sababu tulikuwa tunapata futari ya ujamaa. Sasa baada ya kuona udhalilishaji ule nikasema nitamkomesha baada ya mfungo wa Ramadhani, kwa sababu kwa kawaida Ramadhani huwa vilinge vyote vya uganga vinafungwa, kwa sababu Qur'ani inasema wama khalaqtu jinni wal insi illa liya'budun, Mwenyezi Mungu hakuwaumba wanadamu na majini isipokuwa wapate kumwabudu. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaamini kabisa kwamba hata wa majini nao kwenye mfungo wa Ramadhani na wako kwenye funga, kwa lazima tufunge vilinge kwa sababu hakuna kazi inaweza kufanyika, wote tunakuwa tuko kwenye somo. Baada ya kufungulia Ramadhani, nilichukua tu kaniki, nilichukua na kipande cha nguo ya yule mama, nikaenda kwenye kichuguu, nilifunga mafundo matatu. Ndio ukisikia uchawi wa mafundo, huo ndio uchawi wa mafundo. Nilitengeneza uchawi wa mafundo kwenye kichuguu, nikaanza kusoma dua. Wakati huo nimechinja kuku mwenye manyoya ya rangi nyeusi, damu yake ikamwagika kwenye shimo la kichuguu. Nikanuiza kwamba mama yule na mtuma huyu shetani, mtoto aliye tumboni amlete awe kafara ya mizimu inayonitumikisha mimi, na nyinyi mashetani mwende tumboni mgeuke udongo. Kwa wale mashetani kweli walikwenda kwenye tumbo la yule mama. Yule mama muda wa kujifungua ulipitiliza, miezi 12 ilifika. Baada ya miezi 12, wakati huo ulipofika, alisikia uchungu kujifungua, alikuwa anapush udongo, na ilitokea tukio hilo hospitali ya rufani ya Maweni. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo niliyafanya nikiwa mganga, lakini namna gani ambayo niliokoka? Mimi nimeokoka mwaka 2008, lakini tukio lililosababisha niokoke lilianzia 2006. Mwaka 2006 walikuja wahubiri kutoka Dar es Salaam, walikuja Kigoma, na wao walikuja kuhubiri injili ya kuwafikia Waislamu. Wakati wamekuja mkoa wetu wa Kigoma, ilikuwa ni mara ya kwanza kuwasikia Wakristo wanaichambua Qur'an, wanachambua hadithi za Mtume Muhammad, alafu wanatuhusia Waislamu kuja kwenye Ukristo na kuonyesha madhaifu ya imani ya Kiislamu. Ilikuwa ni mara ya kwanza. Alikuja Mzee Simbaulanga, Daniel Mwankemwa, walikuja na timu nzima ya kwao kutoka Dar es Salaam. Wakati huo mimi siwafahamu wala hawanifahamu. Wakati wamekuja, mji ulitikisika kidogo kwa sababu walifanya mikutano ya nguvu pale mjini. Tulipata shock kwa sababu mtikisiko ulikuwa mkubwa, tukaona mbona kama imani yetu inaguswa, na kwa sisi tulikuwa tunaamini kwamba Mkristo ni haramu kuisoma Qur'an.
Sasa wao wanasoma na wanachambua, ilitupa shida kidogo. Tukaamua kupanga mikakati ni namna gani tutawazuia hawa watu wasiendelee na hili shambulio la imani. Si kwamba wao walikuwa wa kwanza. Wakati huo mimi bado Muislamu, kulikuwa na mashehe wengi wanakuja wanahubiri habari ya Wakristo, tena wanatumia Biblia, ni mashehe wanaohusia Wakristo kuja kwenye Uislamu. Kwa sisi kwetu ilikuwa ni ngeni Wakristo kuwahusia Waislamu tena kupitia Qur'ani waje kwenye Uislamu. Tulichoamua kufanya sasa, tuliwatumia marafiki zetu ambao pia ni Waislamu. Qur'ani inasema almu'minun akhuhu almu'minun, kwamba Waislamu ndugu zao ni Waislamu. Almu'min akhuhu almu'min, Muislam ndugu yake ni Muislam. Walmu'minuna walmuslimuna kulluhum ikhwani, wale wote wenye kumwamini Allah na hao wanaosema ni Waislamu, hao ndio ndugu. Kwa hiyo tuliwaomba, tulikuwa na rafiki zetu, mmoja alikuwa anaitwa ni marehemu sasa hivi, Yesu amlaze mahali apendapo, alikuwa anaitwa Rajab Malanda. Yeye tulimuomba kwamba tusaidie kuongea na uongozi wa ulinzi na usalama kuzuia mkutano ule kwa sababu ulikuwa unatukera. Ilishindikana kwa sababu wachungaji walisimama, walikuwa strong. Wale watu walianzia kule Ujiji wakaja hapa Mwanga, kanisa la Moravian. Kwa hiyo wakati sisi tunaendelea kufanya jitihada mbalimbali, ikawa inashindikana, ilikuwa ngumu na watu wenyewe walikuwa very strong. Tukaamua kutumia njia mbadala, ndio ile nilikwambia mwanzo kwamba elimu ya uchawi hii abjadi niliyokueleza, tulikuwa tunaamini kwamba ni moja ya jihadi. Sasa ile elimu ndio itakiwa itumike kwa tuliitana itikafu msikiti wa Ijumaa Regeza Mwendo. Tulikuwa mashehe wengi wa wilaya yote ya Kigoma mjini. Tukakutana msikiti wa Ijumaa Regeza Mwendo, tukakaa itikafu kwamba tunafanyaje kuwazuia hawa wasiendelee na hicho anachokifanya kwa sababu wanamkufuru Mwenyezi Mungu. Kukatokea rai mbalimbali usiku huo, lakini tukateuliwa wataalam 8. Tuliteuliwa, miongoni mwa wateuliwa na mimi nilikuwepo, na miongoni mwao ni marehemu sasa hivi, yeye kwa heshima alikuwa ni babu yangu kiukoo, Juma Njemba. Ni mganga maarufu sana pale Kigoma mjini, sasa hivi ameshafariki. Lakini alikuwepo pia na huyu aliyeniosha mimi uganga, Ustadhi Juma Swalehe. Walikuwepo na wengine ambao sasa wameshafariki, kwa sababu tulikuwa 8. Tukaombwa kwamba sisi, si kwamba sisi tulikuwa wajuzi sana, hapana, kulikuwa na mashehe wengine wakina Twaha, wakina nani wako leo mpaka leo wanaishi. Sasa tukaamuliwa sisi tufanye hiyo kazi, na sisi tuliona ni kujitoa, hiyo ni pepo, ni mlango wa pepo shekhe. Tukasema basi tupambanie hilo jambo. Lakini kukatokea wazee ambao ni wazee wetu wa mji, wakasema vijana, ni kweli mmechaguliwa, lakini jukumu hili tuachieni sisi kwanza tulifanyie kazi. Hatutaitana mkutano mkubwa tena hivi, lakini tutawaomba baadhi ya mashehe ambao wanapatikana kwa karibu, watapata ripoti ya kazi tutakayofanya. Shughuli hiyo tuachieni sisi, tutakwenda kuifanya hiyo kazi kuhakikisha hawa watu ambao wanajifanya ni wahubiri wa Kikristo huku walikotoka yanarudi majina. Kurudi majina maana yake wafe. Sasa wakina mzee Karamtana, wakina mzee Abdurbal wakasema tutalifanya hiyo kazi, tukawachia ulingo wiki moja wafanye hiyo kazi. Walianza kufuatilia kwamba hawa watu watakuwa kwanza wamefikia wapi, kwa sababu wale wazee walikuwa wanga, walikuwa wachawi, yani wachawi kweli kweli, walikuwa ni vigagula wanaogopeka. Wakaanza kufuatilia sasa hawa watu watakuwa wamefikia wapi. Wakahisi, wakaambiwa kwamba wale watu watakuwa wamefikia Pefa, Kigoma. Kuna eneo linaitwa Ujenzi, kuna chuo cha Kikristo kinaitwa Christian College cha Pefa. Wakahisi watakuwa wamefikia hapo. Usiku wakaenda, walienda kwa kuruka na nyungo. Walipofika pale kwenye chuo cha Pefa, kanisa la Pefa liko hapo hapo, hawakukuta hilo eneo, waliona kuna jiwe kubwa sana, yani jiwe kubwa ambalo kwa Kigoma sisi tuna mawe kweli, lakini sio makubwa ya kiwango walichoona wao. Labda Mwanza hayo mawe yapo, lakini Kigoma hakuna. Waliona jiwe ambalo linatosha eneo la ujenzi, eneo la zile nyumba za Pefa. Alafu eneo la pili kule mlimani wanaona kabisa kuna nyumba zingine, ila pale eneo la Pefa kwenye kanisa lile na chuo wanaona hilo jiwe. Wakashangaa sana, Kigoma mbona hakuna mawe makubwa ya namna hii? Na ile jiwe lilikuwa ni jeupe. Tunasema ni hajari al-abyad, ni jiwe jeupe kwa Kiarabu tunasema hajari al-abyad. Wakaamua kurudi ile swalatul fajr, tunakutana msikitini, wakasema bwana, tumeenda pale Pefa tumekuta kuna jiwe kubwa hivi, pale kuna nini kimetokea? Sisi tukapinga, nilikuwa mimi na shekhe mmoja aitwa Abbas, tukapinga. Ile asubuhi ikabidi mimi nijipitishe kwenda kuangalia pale walichokisema ni kweli. Baada ya swalatul fajr saa moja kasoro nikapita, nikaona wanafanya usafi na majengo yapo, nikashangaa wale hilo jiwe liliona wapi? Okay, awamu ya pili wakaenda Kanisa moja la Anglikana liko sehemu moja wanapaita Rubengela. Walikwenda hapo napo hawakuona kitu, ila waliona mlima mrefu sana. Waliona mlima mrefu sana umekwenda juu sana. Mzee mmoja wao akasema, bwana, hebu tuchapie hapa, inawezekana ukawa wameloga hawa watu. Wakachapa kwa usinga dawa wanayojua wao, ule mlima ukashuka, lakini ukafika level fulani ukasimama. Ikabidi waruke kwenda juu zaidi kuona kule juu kuna nini. Wakaona ni usiku, lakini waliona bahari, alafu waliona blue ya bahari kabisa. Ila kule mbele wakaona kuna mtu amesimama anacheza mpira danadana, kwa maelezo yao. Ikabidi warudi swala fajiri, wao wakasalenda, wakasema jamani, matukio matatu hatari tumeyaona kwenye kuwafuatilia hawa watu. Tangu tuanze mambo haya hatujawahi kukutana na visa vya namna hii, sisi tumesalenda, hatutaendelea na hii kazi. Kwa hiyo ikabidi tuingie sisi tuliokuwa tumechaguliwa na wale wenzetu ambao hawakuwa kwenye kazi hiyo, walitusapoti kwa fedha ili tununue vifaa kwa ajili ya kufanikisha hiyo kazi, kwa sababu hakuna uchawi bila kafara. Lazima kafara zitolewe na kafara zinanunuliwa kwa fedha. Kwa hiyo kila mtu ilibidi atumie ujuzi wake wa mwisho ili kuhakikisha anawaangamiza hao watu. Amini, hao watumishi wa Mungu, Simbaulanga, Danieli Mwankemwa na wenzake. Sasa sisi tukajipanga, tumefanya ile shughuli, haikuwa shughuli ndogo. Badala ya kufa wale watumishi wa Mungu wakina Simbaulanga na kina Danieli, akaanza kufa mmoja mmoja kati yetu. Kwa kwenye timu yetu ya wataalam 8 walikufa wataalam 6 tulizika. Tuliosalia tulibaki vipi? Yaani mimi nayeongea na wewe nimebaki leo, nimeokoka of course, nilibaki vipi? Huyo mwingine wa saba alibaki vipi? Na mimi wa 8 nilibaki vipi? Wakati anatokea hayo madhila ya kufa, yalikuwa of course alikuwa anachukua muda. Mimi niliwaambia wenzangu, hili ni pigo, yale tuliyoyatuma yanaturudia kutumaliza. Hawakunisikiza. Sasa Juma Swalehe mmoja yule alioniosha uganga, sasa tulikuwa naye kwenye timu, akaniambia, Hassan, nimegundua kweli, na sasa haya madude yanataka damu, aidha nimtoe kafara mwanangu au nife mimi au baba yangu. Akaangalia kwenye family, akaona kumbe baba yangu ni mzee sana, bora atoke kafara baba yangu kuliko mwanangu. Akaniambia sasa inabidi ufanye mpango umtoe kafara babangu. Mimi ndio nikafanya hiyo kazi ya kafara. Okay, baada ya kumkafara baba yake ili apone, mimi nikamtoa kafara baba yake sababu hawezi kujilenga mwenyewe. Sasa ikabaki shughuli yangu. Baadaye mimi nikaanza kusumbuliwa ndotoni, Hasani, usipoacha uganga na imani ulionayo utakufa. Hapo ni muda mrefu sasa umekwenda. Mungu anapotaka kukuokoa anaweza akakupa nafasi kidogo ukahisi kwamba wewe ni mjanja sana, lakini analengwa na kutafuta mahali kwenye kona ukutane naye. Akaniambia usipoacha hiyo kazi ya uganga na imani ulionayo utakufa. Nilisumbuliwa na hizi ndoto kwa kipindi kirefu, kwa sababu na yale mashetani yalikuwa yananionya, yananiambia ukiacha uganga na imani hii utakufa. Siku moja nimekaa peke yangu nikajiuliza, kama mashetani haya yanaweza kuniokoa, si angewaokoa rafiki zangu asife? Mungu alisema na akili zangu akaniambia, nenda kanisa lolote leo mbele yako, unifuate mimi uokoke. Nikaenda kanisa moja. Sasa mimi nimesoma Halu Shubahati, masomo ya sharia na shahidi za Kiislamu. Najua hukumu ya murtadi ni kuchinjwa mpaka kufa. Nikaona niende kanisa la pembeni ya mji kabisa, nikawaambia jamani, nimekuja nataka kuwa Mkristo, ila mnisaidie nisife, kwa sababu tayari mashetani yanataka kuniua pia. Hiyo ndio ulikuwa mwanzo wa mimi kuupata mwanga wa utukufu wa Mungu na kukutana na Bwana Yesu. Ndio njia niliyokutana mimi na Bwana Yesu. Kwa hiyo baada ya hapo nilipofika kanisa hilo, wakanipokea, wakasema okay, piga magoti. Nikapiga magoti, wakaanza kuniombea sala toba, wakaniambia hautakufa bali utaishi. Haikuwa rahisi kwamba baada ya kuokoka tu kwamba nilikuwa nimevuka pap, magumu yamekwisha. Unajua shetani huwa hakati tamaa. Kuanzia hapo nilianza kufuatiliwa, vita ilianza upya. Lakini namshukuru Mungu aliyenifanya hai mpaka leo. Leo niko hai, nahubiri, naendelea na maisha vizuri kwenye ufalme huu wa Mungu. Wamepambana sana kuniangamiza, kunishusha, lakini imeshindikana. Nasema asante Yesu, leo niko hai tena. Hivyo kwa wewe unayenisikiliza sasa, nikwambie kitu kimoja. Iko nguvu niliyokutana nayo, na nguvu hiyo ndiyo iliyonibadilisha. Kama sio hiyo nguvu ya Mungu aliye hai niliyokutana nayo, leo hao mashetani wangekuwa wamenimaliza. Hata wewe nguvu hiyo inaweza kukutembelea leo hii ukabadilika, ukamwona Mungu na mashetani wasikumalize, ukawa mtu wa kushinda kwa sababu ya nguvu hiyo. Ndugu yangu unayenitazama sasa, Kwa haya yote niliyoyapitia na kuyaishi, hata leo niko hapa, iko nguvu ya ajabu inayobadilisha. Imenibadilisha, imenipa kushinda. Ndio maana hata hao mashetani leo hawajanimaliza wala hawana tena kitu juu yangu. Hivyo hata wewe ninakuombea nguvu hiyo iwe juu yako ili ikubadilishe. Nilipita pagumu, lakini nguvu ile iliyonibadilisha ikusaidie na wewe ubadilike kwa jina la Yesu.